Hapana, hakuna venye nakaa na hii uchungu ndani ya roho yangu. Nasema mara moja hiyo kitu initoke, kwani iko nini? Lazima nitaongea, na nikiongea DCI mnikujie. Juu lazima Wakenya watajua ukweli. Kwa hivyo nikishasema DCI akina Deno, Karona Yano mnikujie, lakini lazima niambie Wakenya ukweli. So Wakenya iko hivi eh. Issue ya Crazy Blackmail season 2 yenye ina premiere pale 15th of December. Imagine sasa iko na offer. Sasa iko na ofa kwa kila ticket, ticket ya mtoto, ya teenager na ya adult tumetoa shilingi 200 mbili. Kwa hivyo kimbia pale at www.madfa.com jichukulie tiketi yako before hiyo ofa ishe, na hiyo ofa inaisha kesho. Kwa hivyo changamuka, chukua tiketi yako. Na mimi nishaongea yangu nimeshanitoka, na wazazi mnunulie watoto tiketi tafadhali. Jua watoto wanateta wanasema mami amekataa kununulia mtoto ticket, kujeni show mujibambe pamoja na yeye. Tickets are very affordable at the moment. Na ujua hiyo ofa inaisha. Manzeni msimu wa Christmas tumeipatia ofa ingine hatari. Kwa hivyo kimbia pale www.madfa.com jichukulie tiketi yako. Na hiyo kitu imeshanitoka. Kwa hivyo DCI, Deno, Karo na Yano mnikujie. Wale wengine mnafanya kazi mzuri.
Many unbearable hours later.
Beba na 50, beba na 50, wewe beba na 50, beba na 50, beba na 50, beba na 50, beba na customer, beba na 50, Come, come, come,
Commercial town, beba beba beba. 50 bei cheki mzai, 50 50 peke yake walai cheki. 50 bei, 50 bei, wawili ende, wawili ende cheki. Ngara Commercial Town, kaa pale nyuma mzai, kaa pale. Oya cheki boss, boss. Cheki kamu oya, kamu ende na ile walai.
come, acha aweka, come, come, acha hizo bro, come, acha hizo bro,
Azika leta mzigo. Cheki mbebe. Cheki kila gari ya unapata service ya VIP.
Na ina awe tuende bro,
Ndio, haina cheki mbebe mbebe mbebe.
Tulia ni
Mbebe kamu tulia tulia hapo, tulia hapo kwanza eh.
wewe tuende bro, bro tuende, Acha nimuingizie hii.
Unatandikiwa hadi carpet before uingie mzito. Wewe ni mheshimiwa president, governor, governor, ingia ingia ingia.
Come, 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 we come, come bro, come, kaa hapa hivi bro.
Ingia huko. Twende twende.
Wewe shukisha hapo sasa.
Wapi?
Hapo, shukisha hapo.
Uko unashukia wapi?
Tulia, kiatu yangu mshaangusha huko chini kwanza, shukisha hapo.
Sasa siwacha tukushukishe, su relax.
Tulia
Unasema unashukia wapi?
Sasa mniwekea red carpet vile mmeniwekea.
Sasa unataka kushuka?
Yaani ni mzigo wangu mnatupa, acha ni ujinga bana.
Si utulie, unashukia, si unashukia, si mshuki.
Si utulie nishuke.
Mzigo ndio inashuka.
Wewe dere simama.
Sasa wacha nikuweke hapa mbele, weka hapo hivyo.
Sasa mshatupa mzigo wangu huko nyuma.
Mzigo ndio YouTube ya kwanza.
Ngoja acha ngoja.
Shuka kwenda.
Si utulie kwanza.
Nini? Si umelipa na Fuliza.
Ngoja.
Ngoja ndio umelipa na Fuliza. Kwenda huko. Amelipa na Fuliza hapa hapa anaongea vibaya. Twende. Anasema take red carpet akishuka gari na anafanya kazi kwa mjengo.
Tomorrow.
I am your defender. Sasa niambie nini mbaya?
Ni mambo tu ya shule.
Mambo ya shule? Ai, na si nilikuambia cha shule ukam nikuoe. Wewe si nilikuambia aje? Sasa ungekuwa unateseka hivi. Eh?
Hata mimi nilikuwa nataka kuacha hiyo shule lakini mamangu alikataa.
Au mamako naye anakuanga mtiaji. Lakini acha nikuambie bebe, ukishamaliza hivi form 4, mimi na mimi nitakuoa. Si utakuwa na ID?
Eh.
Meaning you can make your own decision. Sasa hata kwa sasa acha mimi nipige hustle na hii mkokoteni yangu, ndio by the time unamaliza shule upate nimekujengea bungalow. Sawa sawa?
Sawa.
Wewe tu sasa hii chop chop, so nini mbaya na chuo? Ni school fees ama ni nini mbaya? So teacher kupiga juu ya hiyo?
Eh.
Hapana, hufai kupigwa. Wewe hufai kupigwa. You are too beautiful to be beaten. Kwani hata teacher ni mwanaume?
Eh.
Kwani teacher wenyu hata akikuangalia, haoni kulingana venye umeiva, ulipigwa kutosha ukiwa mdogo. Kwanza ulipigwa na mwiko ndio maana umeiva hivi, so hufai kupigwa sai.
Ai babe. Kwani mtu akipigwa na mwiko akiwa mdogo ndo anaiva?
Ai, si ndio? Kwani hujaijua? Acha nikwambie bebe, unaona msichana akiwa mdogo alafu misbehave, mamake ampige na mwiko, unapata nguo msichana akigrow, ana growing akiiva, kwa sababu mwiko inatumikanga kuivisha ugali.
Sijaijua.
Sasa wewe juu ulikuwa unapigwa na mwiko ukiwa mdogo, ndio maana umeiva sasa, yani wewe ni mali safi eh? Lakini msichana akiwa mdogo alafu mamake aanze kumpiga na vitu kama kiatu, slippers hivi, unapata nguo dem anachukuanga sura ya kiatu. Ndio maana nasikia watu wanasema
Tomorrow for sure.
Kadusko. Kadusko.
Aya, sweetheart, my matoke.
Unafanya nini shwali?
Aya, sweetheart, ndio unatoka job. Karibu sana.
Nimekuuliza unafanya nini?
Hai babe, sinapika kaugali. Napika supper, nimesema nipike supper mapema ndio ukitoka job upate chakula imeiva, ukule tulale.
Unapika ugali na heater.
Napika ugali na heater, sweetheart.
Utapikaje ugali na heater? Itaiva hata.
Sweetheart, lazima itaiva. Eh? Kama heater inaivishanga maji baridi, ni kumaanisha pia heater inaweza ivisha pia ugali. Napika ugali stima.
Na hiyo ugali ikishaiva, sweetheart, nataka pia nikarange sukuma. Nikishakaranga sukuma, nipike pia chapo. Chapo zikishaiva tukule. Leo tunakula ugali chapati sukuma.
Upike chapati na heater.
Napika chapati na heater. Sweetheart, kuanzia leo ndakuwa nakula chakula zimepikwa na stima. Ndio nikienda kuulizia kazi kwa KPLC, waniandike. Juu nitaingia kwa ofisi zao, ni nyambe shock. Waone huyu kijana is qualified, is a transformer. He can transform our company. Unaona jina itango creativity.
Babe, you are mad. You must be out of your mind.
Mad, babe, babe, babe. Babe, sikuja nikupakulie. Sana kasirika tunapika ugali na heater. Wasichana wanakanga aje? Babe. Ai. Babe, ungekuja nikupakulie. Kai.
The following day.
Hello ladies and gentlemen, enjoy your life. Useme ati sina pesa siwezi enda swimo. Mwaga maji kwa nyumba, swim kwako. Enjoy your life, usikuwe na stress. Wewe jibambe kwa nyumba yako. Ai. Ati Mombasa. Hii ni Mombasa raha, hii ni bed sitter raha. Tuko Diani. Jibambe venye uwezavyo. Sasa ukiheartbreakiwa na msichana, mwaga maji kwa nyumba, hakuna mambo ya kujinyonga. Tuna swim in our bed sitters. Ama ni aje? Ama ni aje?
Ndio hiyo.
Enjoy your life. Na unaamuka unapiga ka. Na unanyamba kwa maji. Sini yako. Haribu hewa.
The next day.
Okay, habari zenyu? Aki mi si pastor, please msiangalie chini, mi si pastor. Kwa majina naitwa Vero ama unaweza niita V, and today as you can see is my wedding day. Okay, anyway, labda unashindwa mbona nimesimama, labda unashindwa mbona bibi harusi amepanda mat. Okay, I will explain. It was my decision. I wanted to have a unique wedding na ndio maana nimepanda mat siku ya leo. Anyway, what I wanted from you guys, I just wanted your support. Nilikuwa nataka chochote uko nayo, 200, so 5, unaweza kini support aki please. Yani in short, I'm trying to mean reception inaanza hapa kwa mat. Hapa ndio tunaanzia reception ama ni aje? Si ndio? So anything that you have please. Najua nyinyi passengers kama mimi, lakini before ufike pale unaenda, aki kabla hujashuka chochote uko nacho tafadhali please. Hakuna haja karembo afanye harusi na hana pesa. Just imagine me doing a wedding and I'm broke. Aki haiwezi. So please please nawaomba chochote uko nacho tafadhali. Na nitafanya tu venye pastor anafanyanga, nitaanza kuzikusanya. So anything, walai please mni support. Sijui nianze na wapi, sijui nianze na donda ama nianze na okay, asante sana, ni mwanaume wa mkono na come, I'm coming please, shikilia tu hivi, akili dhao. Aki so okay, madam uniachi sasa, next time ina shida. Mzae zako. Yaani unanipatia 10 bob. Harusi yangu unanisupport na 10 bob, mimi nakaa coins. Hiyo pesa ndio kanunue nao nyanya. Ama nipatie nikanunue nao sigara.
The next day.
Ay. Madam.
Haki, pole, pole.
Madam, mbona uangalii pale unaenda?
Pole na kwa
Baba, unaambia nani pole? Mbona uangalii pale unaenda na uko na macho mbili? Wacha upuzi. Mbona uangalii?
You are under arrest.
Ai.
Anything you say shall and will be used against you in the court of law.
Ai, madam, I'm under arrest, nimefanya nini? Unakuja kama unanigonga alafu unaniambia mambo ya court of law.
Mbona unauzia watu ugali ukiwadanganya ni keki? Mbona unauzia watu ugali ukiwadanganya ni keki?
Lakini madam, si ugali ni keki mio.
Ugali ni keki. Wewe lazima utalala ndani.
Ndalala ndani?
Eh.
Ndani?
Eh.
Yeah!
Ati ye.
Yeah!
Na yeye nini? Wewe simama hapo ama nikupiga risasi.
Afande, risasi ni kazi gani? Tumeniambia niende nikalale ndani, nimeenda kulala kwangu.
Nimekuambia utalala ndani kwa cell.
Cell.
Eh.
Ai, cell niko nazo ndani ya mwili, niko na red blood cell, white blood cells. Nilale kwa gani?
Leta ujinga hapa.
Sikuji.
Nitakushoot wewe.
Ai, siogopi, sikuji, nimeenda kujifunika na kaduve. Sikuji.
Umeenda kujifunika na?
Eh?
Umeenda kujifunika na kaduve, si ndio? Umeenda kujifunika na kaduve.
Ameniambia ni crack joke.
Yaani polisi anakuita unasema uendi.
Afande.
Eh? Ati amekwambia ufanye nini?
Nimchekeshe.
Ati umchekeshe? Sawa, twende hata sisi tuko na vichekeshi.
Afande.
The next day.
Mama Otieno nilisema aje? Nguo zisianikwa kwa hiyo kamba. Anika kwako. Hiyo kamba nilisema ni yangu. Na hizo kare zitolewe hapo. Mnaweka kare chafu chafu hapo, hata watu hawezi kuja kuulizia nyumba huku.
Ah. Habari yako landlord? Salamu alaikum.
Nasalimia nani? Nasalimia nani? No. Yaani umehama kwa hii plot yangu alafu nakuja hapa kunisalimia. Kenya mayeko. Enda ukasalimia landlord wa plot yenye ulihamia, unasikia?
Landlord, sikuwa na ubaya.
Wewe nasikia ukiwa umeniudhi sana wewe. Yaani plot inapotea maji mwezi mzima alafu unakasirika unahama. Eh? Huwezi survive na mateko kwa mdomo? Haya ni malingo uko nayo. Unataka nini?
Nilikuwa nimekuja kukuambia nimeshamaliza kuhamisha vitu zangu kwa nyumba yako zote.
Sa nikuwekee sherehe nisherehekee?
Hapana landlord.
Mama unaniambia nifanye nini?
Ndio unirudishie ile deposit yenye nilikupatianga.
Deposit sirudishi.
Ai landlord. Tuliagree na wewe nikianza kwamba utarudisha deposit yangu.
Tulikuwa tumeagree hivyo lakini nimeingia kwa hiyo nyumba. Wewe ulikuwa unaishi B7.
Eh, B7.
Nimeingia kwa hiyo B7 nikapata hiyo nyumba penye ilikuwa nikikukombolesha. Si hivyo iko sahi. Kuna vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba zenye zilikuanga ukiingia. Kuna vitu zina miss. Kwa hivyo hiyo deposit ulinipatia nitatumia kureplace hizo vitu zenye zimepotea kwa hiyo nyumba.